Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni safari kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka yalipo ofisi za klabu ya Simba. Tumekuja kuzungumza kuhusiana na ratiba ya klabu bingwa barani Afrika hatua robo fainali, ambako ngoma nagwa sasa Simba mnyama dhidi ya Wydad Casablanca. Mzimu wa Casablanca bado Simba wanaishi nao. Tunaye mkuu wa idara, afisa habari, semaji la CAF Ahmed Ally, ambaye yeye ndiye anakwenda kutupa ile picha ya jumla namna gani klabu ya Simba wamejipanga kwenda kutinga hatua ya nusu fainali, kwa sababu show za robo fainali sio tatizo lao. Ahmed Ally, kwanza hongera kwa hatua hii ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, robo fainali kwa mara ya nne, historia kubwa sana. Lakini mnaye Wydad Casablanca, nini ambacho wanasimba wanatakiwa kisikie kutoka kwa semaji la CAF? Karibu.
Ya, kwanza sisi kama Simba tumefurahi kuona tumepata mpinzani ambaye tulikuwa tunamtamani. Tunafurahi kuona tumeshamfahamu mpinzani wetu na mpinzani wetu ni Wydad Casablanca. Tunajisikia raha kwenda kucheza na Wydad Casablanca kwa sababu ni timu kubwa Afrika, ni timu yenye historia kubwa, yenye timu yenye mataji makubwa. Ni mpinzani sahihi kwa Simba hivi sasa. Simba hivi sasa tunapigania ukubwa wa Afrika. Ukipigania ukubwa wa Afrika ni lazima ucheze na wakubwa wa Afrika na upate matokeo mazuri mbele ya wakubwa wa Afrika. Ndiko hapo ambapo utapata ukubwa wa Afrika. Kwa hiyo Simba tumefurahi kuona tumeletewa Wydad. Tunaamini ya kwamba tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya Wydad, maanake tunakwenda kuandika historia kubwa na historia mpya ndani ya klabu ya Simba, na ndo kitu ambacho Simba tunakihitaji zaidi. Ukimfunga Wydad hii leo Afrika nzima itafahamu na Afrika nzima itatikisika kuona Wydad ikafungwa na Simba, imekuwaje? Simba ndo nani? Kwa hiyo kitendo cha kuanza kujiuliza Simba ndo nani, tayari brand yetu inazidi kukua, brand yetu inazidi kusogea mjini. Kwa na sisi tumefurahi kweli kweli kuona tumepangiwa na Wydad, tukiamini ni kipimo kizuri katika maendeleo ya klabu yetu.
Ni kipimo kizuri kuelekea kwenye ukubwa wa club na brand ya Simba barani Afrika. Kuna dhana tu kwamba huyu ni bingwa mtetezi, takriban mataji matatu ya Afrika, amecheza mpaka nusu fainali ya kombe la dunia kwa ngazi ya club kama sijasahau, akatolewa na Al Hilal, si ndio? Bingwa kwenda kwa Real Madrid. Kuna ile hofu tu ya kawaida kwamba huyu mtu ni mshindani kweli kweli. Nataka uniambie Ahmed Ally, kupitia Raja Casablanca kuna kitu tayari mmenoti kwenda kumalizana na Wydad?
Hofu lazima iwepo. Huyu ni Wydad kama ambavyo umesema, tayari ana mataji mengi tena makubwa na ameyapata recently. Ubingwa amechukua msimu uliopita, nusu finali mbili kazicheza back to back misimu miwili iliyopita. Kwa ni mtu ambaye tayari ana mafanikio makubwa, anafahamu nini cha kufanya. Kwa Wydad robo finali si kitu cha kujivunia. Yeye anafikiria kuendelea mbele huku, kwa maana nusu finali na ubingwa wenyewe. Kwa hiyo lazima upate hofu kuona kwamba unakwenda kucheza na mtu aliyekuzidi mara nyingi zaidi katika ubora wake, lakini no way to escape. Lazima ucheze kwa sababu ukiangalia katika timu nane ambazo zilibakia kwenye hatua ya robo finali kulikuwa hakuna mwenye afadhali, kila timu ilikuwa ni moto. Na unaposhiriki Champions League haufurahii kupangiwa na kibonde, unafurahia kupangiwa na timu iliyo imara ili uendelee kupata ile ladha halisi ya michuano hii ya CAF Champions League. Kwa hiyo tuna hofu ya kwenda kukutana na Wydad, lakini hatuna mashaka ya kwamba tukijipanga vilivyo, tukijipanga vizuri kwenye kila idara, tukatimiza mipango sahihi, basi malengo yanakwenda kufikiwa ya kucheza nusu finali.
Nimepita Instagram akaunti yako, kuna sehemu umesema kabisa kwenye bandiko moja wapo umesema kwamba safari hii tumekutana na mshindani kweli kweli, tofauti na misimu mitatu nyuma, msimu ambao mliishia kwa TP Mazembe, msimu mwingine ambao mlipita na kwenda kuishia kwa South Africa mara mbili, Orlando pamoja na Kaizer. Huyu ni mshindani uliokiri kabisa kwamba ni wa kipekee, ni tofauti. Nini mlichojiandaa nacho kuanzia ndani ya uongozi kwenda kukabiliana na mshindani ambaye umekiri ni wa daraja la kubwa sana barani Afrika?
Nikikwambia tulichojiandaa hivi sasa itakuwa ni uongo. Draw imetoka jana, kwa hiyo sasa ndio tunaanza maandalizi kidogo kidogo.
Mnajipanga kwenye management, mnajipanga kwa upande wa mashabiki, mnajipanga kwa upande wa kiufundi. Kwa hiyo mipango inaanza sasa kidogo kidogo, kwa sababu tayari kwanza kuna majukumu mengine hapa tumalizane nayo, alafu baada hapo tuje kwenye ile 100% preparations kuelekea kwenye mechi dhidi ya Wydad. Lakini lazima tuwe wazi ya kwamba tumecheza robo finali tatu, lakini hii inawezekana ikawa ndio robo finali ngumu sana kwa upande wetu, na ndiyo robo finali yenye mvuto zaidi, na ndiyo robo finali yenye thamani zaidi. Ni robo finali ngumu kwenye kila eneo. Wydad huwezi kumlinganisha na Orlando, na ndio maana ukimtazama na Kaizer, ukitazama tulicheza na Kaizer ile robo finali, lakini misimu miwili iliyofuatia Kaizer hajaonekana tena kwenye michuano ya kimataifa. Ni tofauti na Wydad ambaye ukicheza naye hii robo, msimu ujao utamkuta nusu, utamkuta finali, utamkuta bingwa. Tulicheza na TP Mazembe robo finali ile, lakini baada hapo ukimtafuta TP Mazembe kwenye michuano ya Afrika humuoni tena. Tumecheza na Orlando kwenye robo finali, lakini msimu uliofuata tu akashindwa kuqualify kwenda kucheza michuano ya Afrika. Kwa hiyo huyu Wydad Casablanca ni robo finali ya kipekee yake, na mimi naamini katika robo finali nne Afrika inasubiri zaidi kuiona robo finali ya Wydad na mnyama Simba Sports Club.
Afrika inasubiri hicho kitu kikubwa. Leo ni tarehe 6. Mnyama na shughuli kwanza hapa tarehe 7, tarehe 10, tarehe 16. Kutoka tarehe 16 itakuwa wimbo ni mmoja tu kwamba Wydad afie nyumbani. Hii ratiba iliyopo mbele hapa haimpunguzii muda kidogo Robertinho kuweza kwenda full package maandalizi na ya kumkabili Wydad Casablanca, maana hapa mnabandika bandua.
Ya, ratiba ngumu ni hii tu ya tarehe 7 na tarehe 10. Hapa kuna distance ya siku 3 pekee na unatakiwa kusafiri vile vile. Kwa hiyo hapa pekee yake ndio kuna ugumu. Lakini baada ya mechi ya tarehe 10 kuna siku 6 kuelekea mechi ya dabi. Baada ya mechi ya dabi kuna siku 6 nyingine kuelekea mechi ya Wydad. Kwa hiyo muda mwingi wa kufanya maandalizi, na hizi mechi of course ndizo ambazo mwalimu anazitumia kwa ajili ya kuangalia kile ambacho amekifundisha ama kile ambacho amejiandaa nacho, ni kwa namna gani vijana wamemwelewa. Kwa hiyo kuanzia sasa mechi zetu ambazo tunacheza ni mechi ni kama mazoezi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca.
Kocha amesemaje baada ya kuona ratiba tu Wydad? Binafsi kocha, wakati tunazungumza naye kwa mara ya kwanza, alikwambia nini au alisema nini kocha mwenyewe Robertinho?
Mwalimu amefurahi kuona tumepangiwa Wydad, na anasema Simba itasonga mbele, lakini lazima tufanyie kazi vitu vingi hasa vya kiufundi. Tuone ni kwa namna gani tunaepuka makosa ya mchezaji mmoja mmoja, makosa ya kitimu. Tukiweza kuepuka vitu hivyo, mwalimu anaamini kabisa Simba itasonga mbele. Lakini hata kwenye upande wa kiutawala, mwalimu amesema kuna haja ya kuimprove zaidi eneo zima la kiutawala kuelekea kwenye mechi hiyo, kusiwe na makosa yoyote ya kiutendaji, kila kitu kiwe 100% kwenye maandalizi yake. Hayo yakifanyika, nusu finali hapa.
Yakifanyika tunakwenda nusu finali mnyama. Kuna mazungumzo kwamba Simba hii inatumia zaidi uzoefu, haina ule ubora wa zile Simba iliyokufa kwa Mazembe, iliyokufa kwa Wasauzi mara mbili, kwamba Simba hii inatumia zaidi experience ya kuwepo kwenye mashindano kila msimu kufika hatua hii. Eneo hili ni kweli Simba ina uzoefu mwingi kuliko kuwa na ubora mkubwa kwa msimu huu kwenye mashindano ya Afrika sana sana.
Lazima uwe na ubora ndio uweze kufika robo finali ya Champions League. Ingekuwa uzoefu na unasaidia TP Mazembe angekuwa Champions League na yeye, lakini pamoja na uzoefu wake wote aliokuwa nao TP Mazembe ameshindwa kuwa na ubora wa kumpa tiketi ya kwenda kucheza Champions League, akaangukia kwenye Ramadhani Cup, kwenye kombe la shirikisho akaangukia kwenye kombe la shirikisho, na kwa kule vile vile kwa kuwa hana ubora watu wakamnyoa vile vile. Kwa hiyo uzoefu kama hauna ubora hauwezi kukusaidia. Zamalek ana ubora wa kutosha sana, lakini ameshindwa kuqualify kwenda robo finali, ameishia group stage. Kwa hiyo ubora kama hauna uzoefu hautakusaidia.
Simba hatujafika robo fainali kwa kubahatisha, tumefika robo fainali kwa ubora tuliokuwa nao. Tumemtoa Horoya ambaye ni mzoefu naye vile vile kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tuna uzoefu ambao unatusaidia, lakini kilichotufikisha hapa ni ubora tuliokuwa nao. Wengi wana uzoefu lakini wameishia mavumbini.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule.
AWAJIA
Lokoma TV hatuna pambamba.
Hatuna pambamba.